Ndio maana msanii wa kwanza kumweka kwenye lebo yake ya WCB alikuwa ni Harmonize. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10 2015. Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 11 jioni hadi dakika 22. Unatumika na mtu anaongeza fan base, anatumia jina lako tu. Yani yeye anapanda kupitia wewe. Mara anajifanya maua, mara kesho ameweka bango, mara leo kaweka hivi. Yani hiyo anakutumia wewe pasipo kujua. Ukiona shughuli yote imefanyika, hakuna baba wala mama, ujue hakuna shughuli yoyote. Wachene vitu, tusibip ndoa sana. Unaweza kujipa mkosi na usifanikiwe tena. Mimi mwenyewe binafsi kama H Baba nataka nitoe tamko. Siwezi kutembea na mwanamke aliyeshindikana hata siku moja. Sipo na ni never. Ndio maana hata wewe mwenyewe hujui H Baba sasa hivi ana mahusiano na mtu gani.
Ila najua kuwa H Baba aliwahi kupigwa na mwanamke.
Kupigwa nilipigwa. Na ni mimi mwenyewe ibidi niongee ukweli sababu kupigwa nilipigwa kweli.
Yes, bana, ikiwa ni chapter nyingine ya Stories za Town, mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa, si mwingine ni Danson K. Bana, majirani, mimi leo nipata nafasi ya kukutana na ndugu yangu H Baba, moja ya wasanii wazuri sana kwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana. By the way, moja kitu ambacho kimefanya ni mtafute leo H Baba, niliona juzi kati aliposti kuhusiana na tour yake ya nchini Marekani. Sijajua ni lini, so leo niko naye nitapiga naye story nyingi sana, lakini pia kupata kujua kuhusiana na tour yake hiyo ya nchini Marekani itakuwa ni ya muda gani na kwa nini Marekani na si nchi nyingine. H Baba, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Toka mwingi.
Ni jambo la kumshukuru Allah. Mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Ndugu yangu, zidi kujaa na nini, tunaingia gym na sisi tunakesha gym.
Hapana, ni mambo ya Wasafbet na Magic Builders International Limited. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Yeah, na namshukuru Diamondplatnumz Simba, ndio watu ambao mimi nawashukuru. Yeah.
Hela zile zinafanya mwili unakuwa vizuri.
Si fedha tu ila ukiridhika. Ukiridhika ni moja ya sababu ya wewe kuwa na afya bora, kwa sababu afya bora ni kuridhika. Na mwanadamu ajivunii pesa, anajivunia afya. Kwa kikubwa sio kuwatangazia tu mimi na hela nyingi au nini na nini na nini, kikubwa ni afya bora, na ni jambo la kumshukuru Mungu ukiwa na afya bora. Kuna watu wanaumwa, kuna watu hawajaamka mpaka dakika hii hapa. Kwa kikubwa unatakiwa kumshukuru Mungu unapoamka, kabla ya kulala na unapoamka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio kikubwa, usijivunie vitu hivi, vitu vinapita tu. Ndio maana niliwahi kusema kitu kimoja, Niki, kwenye maisha, nyumba yako ya ndoto yako ni ile nyumba ya mwisho watu wanapoenda kukutengenezea mwanandani, ndio nyumba yako ya mwisho. Usije kuambia tu mimi na gorofa na nini, vyote vinabaki hapa, na unaweza ukafa leo, kesho watu wakauza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutafute pa kujikinga, lakini pia tuheshimu maisha ya kila mtu. Yeah, usio kumtambia mwenzio mimi na jumba kali, mimi na nini na nini, hapana. Nyumba ni moja tu ya milele ambao kila mtu anazikwa nyumba hiyo hiyo. Kwa kama una nyumba nzuri basi waambie watu basi hiyo nyumba yako ya milele nzuri iko wapi. Lakini nyumba ni moja. Maskini, tajiri, mtaenda sehemu moja na wote tutafukiwa sehemu moja na wote tutachimbiwa shimo na tutazikwa sehemu moja. Kwa hiyo ni kwamba hakuna maskini wala tajiri, wote tunakuwa tuko sawa siku ya mwisho. Mwisho wako ndo siku yako ya mwisho, na mimi mwisho wangu ndo siku yangu ya mwisho. Nyumba yetu ni moja. Kwa hiyo haya mengine ni mbwembwe tu.
Sawa. Juzi kati nadhani Diamond aliposti zile top 10 nadhani nyimbo ambazo zinafanya vizuri, naye alikuwa ni namba 1. Alafu kidizani kama akatuma kidongo. Sasa nyie mnatoa nyimbo nyingi kila siku, alafu mimi sijui natoa hivyo kitu kama hivyo. Na dongo lile lilikuwekwa kwa wasanii kama kina Harmonize, kina fulani fulani na vitu kama hivyo. Kwa msanii kama Diamond labda kutuma vijembe kama hivyo kwa wasanii wengine ambao labda wanatoa ngoma kila baada ya muda fulani, yani muda mfupi anatoa ngoma, ni sawa?
Yeye amewashauri. Unajua unapotaka kushindana na mtu ambaye kakuzidi, inabidi uangalie unashindana naye kwa njia gani. Diamond kawazidi wasanii wote wa Tanzania, kila kitu kawazidi. Kwa hiyo unapotaka kushindana naye, unataka kushindana naye nini? Sababu mshindano wa Diamond sio Nyadundo wala mtu yoyote. Mshindano wa Diamond Kwanza mimi sisemi mshindani, mtu ambaye ana uwezo wa kusikilizana naye Diamond ni Alikiba tu. Bas, kwa hiyo hawa wengine tunakuwa tunapiga kelele tu. Yaani sasa tunachafua sauti zetu. Usichafue sauti yako, ifanye sauti yako kuwa dhahabu. Usipige pige tu kelele kushindanisha vitu ambavyo havipo. Yaani sasa mimi sasa hivi nimetoa wimbo wa Mama Samia ambao unafanya vizuri sasa hivi. Alafu uchukue wimbo uanze kusema unataka kushindanisha na wimbo labda wa Diamond ambao sasa ametoa juzi, labda Zuena tuseme. Ni uongo. Tusishindanishe uongo na ukweli. Ukweli utabakia kuwa ukweli na uongo utabakia kuwa uongo. Diamond anatakiwa apewe heshima yake. Na tusimshindanishe na wasanii ambao hawana uwezo wa kushindana naye. Tunakuwa tunamkosea na tunamvunjia heshima yake. Unajua kuna muda ni tufikia hatua watu tuwape heshima zao. Huu ni muda wa kuwapa thamani na kuwaheshimu watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Mimi ni mbishi. Wote unaona wengi, asilimia kubwa wengi ni wanafiki. Wanaongea kwa sababu mwingine katumwa mwingine. Mimi niko najua, mimi naweza kuambia niko sehemu fulani. Na ukaja tukafanya interview. Sipigi simu sehemu yoyote. Wala sipangi na mtu eti leo nitaongea hiki. Mimi wasipangi. Mimi naongea cha kwangu kutoka moyoni mwangu, situmwi na mtu yoyote. Kwa hiyo likinikuta mimi, limenikuta mimi kwa sababu naongea mimi kutoka moyoni mwangu. Na huwa naongea kitu ambacho nakijua, siongei kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo kumshindanisha Diamond na mtu ambaye hana uwezo wa kushindana naye ni kosa. Kwanza kisheria, na inabidi hii sheria iwekwe kiserikali kabisa, ni kwamba hii iwepo, watu wanaleta dharau kwa watu ambao wanaijengea nchi heshima na kuipa thamani nchi yetu. Wao wanawekwa hata miezi 6 kwanza ndani, kwa sababu ni kosa kisheria. Diamond kafanya mambo mengi, Diamond kafanya mapinduzi ya sanaa yetu. Diamond kasababisha leo wasanii hao wengine ambao tunawatamka wanaishi vizuri. Diamond kasababisha leo wazazi wengi wanafurahia na kuipenda sanaa ya muziki kwa sababu ya Diamond. Mzazi anakuambia basi na mwanangu anaweza na akanufaika pia na akatusaidia sisi familia. Ni sasa kwenye mpira watu wanamzungumzia Feisal vibaya, lakini nataka niwaambie msimzungumzie Feisal vibaya. Kwanza tulitakiwa sisi wa Tanzania tuungane na Feisal. Tuungane naye kwanza Feisal. Tuwe naye kitu hiki kimoja, kwa sababu usiweke mapenzi yako ya timu ukasahau maslahi ya mtu na maisha ya mtu. Nataka Feisal, mimi naomba Feisal awe mfano kwa wachezaji wengine wa Kitanzania. Mchezaji wa Tanzania analipwa hela mbuzi, wanalipwa hovyo, wanaishi vibaya, mtu anakuja yani maisha yao sio mazuri. Ni kama sisi tu Bongo Flava. Kwa hiyo ifikie mahara kama kuna mtu ana nafasi na ana uwezo. Feisal sasa hivi anacheza vizuri, ana uwezo. Nyota yake ndio imedondokea sasa hivi. Huu ni muda wake. Kama anaenda sehemu kwa club kama Yanga, ni club kubwa, ni taasisi kubwa, mpeni nafasi aende akacheze mpira. Kama alikuja kwenu kwa shilingi 10,000, leo thamani yake ni 100,000, mwacheni akachukue hiyo laki na nyie chukueni 20,000. Msitake kwa sababu tulimpa 10,000 basi alete milioni 200. Yani kutoka kwenye 10,000 mpaka milioni 200. Tuacheni hayo maneno jamani. Mwacheni huyu kijana, ni Mtanzania mwenzetu, ni mchezaji kutoka Tanzania, anaiwakilisha nchi na anachezea timu ya taifa ya Tanzania. Mwacheni, hiyo ndo nafasi, ataamsha na vijana wengine, new generation katika soka wanaokuja, wapende mpira, waone kabisa kumbe fedha zipo. Sababu leo mchezaji wa Tanzania akilipwa mshahara kwa mwezi milioni 20, unaamini wewe kabisa mdogo wangu na mimi anaweza akalipwa milioni 15 au 18. Sasa tukirudi kwenye mshahara Feisal wa milioni 3, milioni 4, unaamini hata mimi mdogo wangu anaweza akalipwa? Sasa kama Feisal ni hivyo, basi mdogo wangu atalipwa 800,000 au 200,000. Kwa tumpe hamasa, tumwacheni akatafute, au ni maisha yake binafsi. Mapenzi yako baki na mapenzi yako. Yanga si hapo, sinashinda kila siku, imefungwa lini? Basi mwacheni mtoto wa watu akachukue hiyo riziki yake, aendelee na maisha yake mapya. Akichoka huko atarudi kwenye klabu yenu, atacheza kama kawaida. Kelele za kila siku za kumtakia mabaya, kumtakia mabaya hazijengi. Ni Mtanzania mwenzetu, tumpe nafasi na tumwache acheze na achukue hizo fedha asaidie familia yake. Kwa sababu siri ya Feisal ya alipokuwa Yanga anayejua yeye, malipo yake anayajua yeye, machungu yake anayajua yeye. Wewe shabiki uyajue, kazi yako ni kushangilia magoli na kushangilia timu, lakini yanayowakuta wachezaji unayajua. Kwa mimi Feisal kwangu naomba apewe nafasi, aachwe kuwa huru, yani fungu lije, aache kuwa huru. Haya mambo ya kusema eti timu inamtaka ije kufanya nini? Kijana watu kashasema sitaki kuchezea, sitaki kuchezea tena. Timu nilikuwa nachezea sitaki kuchezea. Unajua kimemkuta nini? Yaani sasa mtu anakuambia huyu jamani, wazazi Huyu mwanamke mimi simtaki tena. Je, mnamzungumzia huyu ndo mke wako mmoja? Ah, haiwezekani. Hajafunga ndoa na Yanga. Yanga mwacheni Feisal acheze mpira, atakachowapa ndio riziki yenu. Chukueni kwa sababu thamani yake imepanda. Msitake kumfanya kama mtoto mdogo, yani thamani yake bado iko chini, thamani yake imepanda. Mimi hata ukiniambia sasa hivi eti Aziz Ki na Feisal nani alipo mshahara mkubwa, mimi nitakwambia mpe Feisal. Sababu Feisal kaibeba Yanga. Feisal anafunga goli ambalo linaenda kuiokoa Yanga, ambapo yani mashabiki hawana matumaini ya matokeo ya leo. Feisal anakuletea matokeo mapya kwamba tunachukua point 3. Lakini huyu Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa kulipwa sawa, lakini hana maamuzi kwenye dakika za mwisho za kuleta matokeo kwenye timu. Sasa mimi ni deal na nani? Sasa umlipe Aziz Ki sijui milioni 24, sijui milioni 20, sijui milioni ngapi, afu Feisal umpe sasa milioni 3, ni sahihi? Si sawa. Mwacheni kijana wa watu akatafute shingo la kuku, kwa sababu kwamba shingo la kuku lina faida, kwa sababu kuku achinjwi katikati wala achinjwi kwenye kichwa, anachinjwa shingoni. Kwa mwacheni kijana watu akatafute maisha mapya. Mimi namwombea kila siku. Mimi nimecheza mpira, najua madhara yake na najua kinachosababisha watu wasicheze mpira. Ni hayo maneno yenu na majungu yenu na hizo fedha ambazo hamtaki kijana watu wapate. Kama kuna klabu inamtaka, mimi naomba bwana mdogo aende. Nimemuona amepata bahati ya kwenda kuhij Maka. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namuombea na namuombea zaidi akirudi Yanga, mpeni nafasi bwana mdogo aendelee na maisha mengine. Ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana mwenzetu. Sasa hicho alichokifanya Feisal kiwe mfano kwa vijana wanaokuja, wajue tunalipwa vizuri sasa hivi, na timu zingine na klabu zingine zitajifunza kuwalipa wachezaji wa Kitanzania vizuri. Sio wa kigeni walipwa vizuri, wa Kitanzania wanalipwa hovyo. Wengine hata mishahara hawapokei. Hatutaki hivyo. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tukirudi kwa Diamond, ndio maana nikasema Diamond ni role model wa wasanii wengi wa Bongo Flava. Wasanii sasa hivi naingiza fedha kupitia YouTube, huyo ni Diamond. Sasa kama umejifunza vitu kupitia Diamond, unasemaje wewe unataka kushindana na Diamond? Diamond ndio msanii wa kwanza. Mimi nataka nikwambie kuna msanii alitangulia kabla ya Diamond. Ukiacha Alikiba. Kuna msanii alitangulia, yani yeye ndiye alifungua mipaka, lakini hakutoa nafasi ya msanii mwingine wa Kitanzania aweze kuvuka. Aliziba mianya yote aonekane yeye tu peke yake. Umenisoma? Lakini Diamond alivyokuja akapata nafasi, ameona hapa mimi nafasi yangu ninayo na uwezo wa kuwabeba na wengine wakasogea. Ndio maana msanii wa kwanza kumweka kwenye lebo yake ya WCB alikuwa ni Harmonize. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10 2015. Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 11 jioni hadi dakika 22. Ndio anamuita, anamwambia sasa nataka hapa niweke moja. Na wakati kabla hata hajamuita Harmonize, kabla ya kukutana na Diamond, kabla hajaenda kukutana na Diamond, Diamond hamjui Harmonize. Diamond walimpa mwaliko Harmonize aje kwenye show ya ilikuwa inafanyika show pale Mbagala nini pale kwa Eric Shigongo Da Live, ndo kwa mara kwanza alikuwa anaenda, na mimi hiyo siku ndo nilikutana naye uzuri, na kikubwa ni kwangu mimi nilimpokea kama mdogo wangu, na hakuwa na fedha ya kuweza kumwaisha kwenye hilo tamasha. Mimi nimekutana naye kwa Akili the Brain. Imefika saa 12:30 hajafika kule, na yeye anatakiwa aende awai ili atangulie kuimba. Akanielezea kwa sababu alijua mimi na matatizo na Diamond. Unajua bro, mimi 1 2 3 4 5, lakini kule siwezi kwenda sababu hata nauli yenyewe sina, hela sina, na nimealikwa niende, lakini nikamwambia hiyo sio tatizo. Lakini bro una matatizo na Diamond. Nikamwambia mimi sina matatizo na Diamond. Diamond mimi mshikaji wangu, yani yule ni mdogo wangu, ananikubali na mimi namkubali, sisi ni familia. Unaoyaona hayo wewe hayakuhusu, wewe niambie shida yako ni nini? Unajua mimi hapa natakiwa niende kule, lakini naona kama nimekwama siwezi kwenda. Umekwama shida nini? Natakiwa niwahi, tatizo nini? Siko vizuri. Nikazama nikatoa 50 nikampa. Mbachukua taxi hapo chini ili uwahi hiyo show, inaweza ikakusaidia. Angalia sasa ubinadamu ulivyo. Shika hii, wahi taxi hapo, chukua, wahi show. Sababu Mbagala kuna kuwaga na foleni, ukipanda daladala utachelewa.
Hapo tunazungumzia bodaboda hazijachanganya wala bajaji. Ndio zinaanza anza. Kwa hiyo akachukua taxi pale chini kuwahi nini? Show. Ni fedha nimetoa mimi yenye budget ya watoto wangu na maisha yangu. Hata ningemtumia mamangu angesema asante mwanangu. Nikampa mtu ambaye simjui. Lakini kwa sababu ni mwanamuziki mwenzangu na simfahamu, kaniomba, sawa, nikampa. Anaijua hiyo story, sio kwamba ajui. Anamezaga mate. Unajua meza mate huwa anajifanya msaulifu, kusaulisha watu. Usimeze mate kwanza. Kabla hujameza mate ujue kuna watu hayo mate yako pia wanayataka. Ndio maana watu wana kiss, wanafanya vitu ambavyo havipo, sababu hapo mnabadilishana mate. Kwa hiyo mate yako kuna watu wanayataka pia. Ndio maana ukitaka kuhesabu pesa unatumia mate, ni kuhesabu pesa, na sisi tunatakiwa kuhesabu hizo pesa. Kwa hiyo nilihesabu 50 nikampa. Ndio ikawa safari yake ya kuwahi show ya wapi? Ya Mbagala. Akafika na akaperform. Diamond akamuona. Akamwambia basi kesho njoo ofisini. Ndio mipango ilipoanzia sasa kuhusu WCB. Alipokuja kuitwa kule ndio hivyo ikaja. Mwanzoni kama uko unaona anafungua gate Diamond sasa ndio anaingia kwake. Ushaelewa? Ni maisha lazima upitie. Unasafisha swimming pool, mwamba ndiye anakuja, lazima aoge nini na nini ajiweke sawa. Ndio maisha unatakiwa kupitia. Sasa leo ukisema kuna battle, kuna ushindani, ushindani upi? Ushaelewa? Mimi mwenyewe ambaye nilifanya hivyo ndo nafasi ya yeye kwenda kukutana na huyu mtu. Malipo yangu ndio ulioyaona. Mbali na hiki nilichokifanya, nilikuja tena nikasimama naye baada ya yeye kupata matatizo. Kabla mimi sijajua ukweli. Nimesimama naye mpaka akasimama. Kaja kusimama akasahau kwamba H Baba ni nani. Mbali na acha na, yani achana na attitude. Mwelewa uelewa. Fumbo mfumbie mjinga mwerevu. Kwa mimi ni play part yangu kama mwanadamu. Achana na attitude, weka pembeni. Angalia utu niliofanya mwanzo ajaonana na mtu ambaye alimpa maisha. Ni kitu ambacho niliplay part yangu kama kumsaidia. Lakini yeye akaja kunifanyia nini? Na nimefanya kazi, sio nimeomba fedha, nimefanya kazi. Lakini akaja kufanya nini? Ndio hivyo vitu ambavyo akaja kusema mimi, nitaendelea kukaa kimya mpaka lini? Haisaidii kitu. Unamtuma na mtu aende kumtukana H Baba, inakusaidia nini? Yaani mimi nimeplay part yangu, leo watu wamekujua. Sawa. Baada ya hapo tumefanya kazi mimi na wewe, na nimeplay part zangu mimi kuhusu wewe na maisha yako na kukupandisha hapo ulipo. H Baba akaja kuwa mjinga. Sawa, mimi mjinga na mashabiki wote wa Konde Gang ambao nyewe mnaona mimi mjinga, endeleeni kuona mimi mjinga. Lakini nawaambia kila siku, wakati na play part zangu mlikuwa mnanisifia na mnasema na moyo wa kijasiri. Leo mimi mjinga. Sasa nitaendelea kuwa mjinga, haina shida. Lakini Allah pekee atasimama na mimi kwa kujua huyu ndio mtu pekee anaweza kumsaidia mtu akiwa kwenye matatizo. Sasa baada ya hapo mwamba, ndio maana nikakwambia upinzani wa Diamond haupo, kwa sababu huwezi kushindana na mtu ambaye kakulea wewe, kakusaidia, kakutoa sehemu ambayo ni chini na kukufikisha hapo ulipo. Kwa ni ngumu. Mimi kwa upande wangu sioni msanii yoyote wa kushindana na Diamond zaidi ya Alikiba. Kwa hiyo tukiwa tunaweka ushindani, jamani, mimi naombeni ili tuliweke mbele sana, tusishindanishe uchochoro na barabara kubwa. Hawa wasanii wengine ni uchochoro tu. Usifananishe uchochoro na barabara kubwa, ni kosa kisheria. Uchochoro utabakia kwa uchochoro, barabara kubwa itabakia kwa barabara kubwa. Subiri uchochoro zikivunjwa nyumba za watu, na wewe utapata barabara kubwa. Lakini kwa sasa acha watu wenye barabara kubwa endelee kujitanua. Kwa sababu huwezi jua ni mangapi amemkuta, na huwezi jua labda akashindwa kulipa fadhila zipi na zimesababisha arudi kwenye matatizo. Kikubwa tu ni kwamba Diamond ni mtu wa watu na hana neno na mtu. Rudi, kaa naye, zungumza naye, hana shida. Sasa mimi sijawahi kuona sehemu yoyote ambayo Diamond kamzungumzia vibaya Nyadundo, sijawahi kuona. Hata mara mwisho tulikuwa kwenye wale wanaitwa Ziki, Diamond alimzungumzia vizuri na akamtolea mfano kabisa. Lakini alivyokuja anataka kuonyesha watu yeye ana tatizo na Diamond. No, huwezi kuwa na tatizo na Diamond. Diamond ndio baba yako, ndio mlezi wako. Kila mjanja na mjanja wake. Na wewe mjanja wako ni Diamond. Kwa tulia, fanya mziki wako, wa mashabiki zako wa enjoy, lakini usishindwe kusema asante Diamond. Utapata dhambi kubwa sana.
H Baba anaongea na Kajala, mko sawa na Kajala?
Mimi sina tofauti na Kajala kwa sababu Kajala mimi ni dada yangu. Na Kajala mimi sijamjua kwa sababu ya Nyadundo. Ni dada yangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana na tunaheshimiana sana mimi na Kajala. Sijamjua kwa sababu ya Nyadundo. Mimi namjua K tokea miaka, tokea natoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Namfahamu K kupitia Billicanas namjua. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi yeye namheshimu kwa sababu Kajala unapozungumzia Bongo Flava na yeye basi yupo katikati ya Bongo Flava kwa sababu amepitia changamoto nyingi kupitia Bongo Flava. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu ambaye ana mchango pia kupitia Bongo Flava. Yes, kwa hiyo mimi kwangu respect kwa Kajala na sina naye tatizo. Hata majuzi ile comeback yake pale nilichokuwa nasisitiza asitoke kapa kwa sababu usitumike ovyo. Yaani mtu anakutumia kupata fan base, kuingiza fedha alafu wewe usipate chochote. Kaambia mama, kama umeambulia gari na vyovyote na nyumba yako imeisha, wewe sepa, tufanya maisha yako mengine, Mungu atakusimamia. Kwa hiyo ni kwamba mimi kwangu nasema heshima kwa Kajala na anachokifanya mimi nitaendelea kumpongeza kwa sababu alichokifanya ndicho kilikuwa kwenye ndoto yangu mimi, afanikiwe naye pia. Sio kutumika, unatumika na mtu kwa manufaa yake. Unatumika na mtu anaongeza fan base, anatumia jina lako tu. Yaani yeye anapanda kupitia wewe. Mara anajifanya maua, mara kesho ameweka bango, mara leo kaweka hivi. Yaani hiyo anakutumia wewe pasipo kujua. Kwa hiyo mimi natoa big up kwa hicho alichoondoka nacho, hata kama ni gari lina matatizo watajua mbele ya safari, lakini kikubwa ni kwamba kadi inasoma Kajala Masanja ndio kikubwa. Ndio maana hata Mwamba alitaka gari ilishindikana. Sababu alijisahau takataka gari. Unataka gari na kati kadi inasoma jina lake. Gari hairudi. Kwa hiyo sahau, ndio hivyo. Mwamba sasa hivi sasa ataendelea na magari ya mikopo. Basi ndio hivyo.
Kajala juzi ameozesha mtoto wake, sasa hivi anaitwa Mrs. Ali. Sijaona hata kumpa hongera na nini, au na ulishabutukia mchongo.
Hapana. Swala kuolewa sidhani kama ndoa ziko vile, na sidhani kama kuna jambo la Kajala lingekuwa dogo. Jambo ni mzazi ana uchungu na mwanae, anastahili kuwepo sababu ni baba. Kwa hiyo kitendo cha ukiona shughuli yote imefanyika, hakuna baba wala mama, ujue hakuna shughuli yoyote. Swala la ndoa linahitaji familia. Kama wazazi hawapo wamefariki sawa, kama wapo lazima wawepo, sababu ni jambo la heri na ni jambo ambalo kila mtu anatamani kuona mwanae akitimiza hilo, sababu ni kati ya ndoto za mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ukiona mzazi hajafika, basi ujue si jambo sahihi ambalo limetokea. Hizo ni za mchongo, ni kama alifanyaga ile ya uoa na dogo janja. Hizo ni za mchongo, hakuna ndoa za hivyo. Ndoa ambazo hazina baraka tu, mnakaa mnatengeneza mchongo sababu ya Instagram. Msiishi kwa sababu ya Instagram. Fanyeni maisha yenu mengine ambayo yatawasaidia. Kwa hiyo mimi hayo nimeona kama ni maisha ya Instagram. Yaani watu wanataka kuishi kwa sababu ya Instagram. Hapana. Ndoa za mchongo hatuzitaki. Ishini kwenye maisha halisi. Kama unaolewa, olewa tu, usijipe nuksi wala mikosi, kwa sababu vitu vingine havitakiwi. Kwa hiyo mdogo wangu yule pale Pau, mimi namwombea kila laheri. Akifanikiwa kupata mchumba akaolewa ni jambo la heri, tutaona wazazi wake na sherehe itafanyika na shughuli itafanyika. Lakini hizi issue za matangazo, michongo michongo, si kuna hiki kuna hiki, wachene vitu. Tusibip ndoa sana. Unaweza kujipa mkosi na usifanikiwe tena. Yes.
Ile tunachula kama mkosi au nini unaita? Mkosi, yes.
Sema kwa wao walichokifanya, kwa sababu kama ni tangazo litoke tu endelee, kama ni tamthilia tu itoke iendelee, lakini msibipu swala la ndoa. Ndoa haibipiwi. Kama ni kuigiza, ambia watu tumeigiza tu basi, sababu usijipe mkosi. Kuna mtu labda alikuwa ndoto yake ni kuja kukuoa kweli na anajipanga kweli kuja kukuoa ama kuchumbia pia, lakini anapoona vile anaamua tu ngoja tu niache, acha nitafute mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta bahati yako umeikosa, afu enda kubeba mzoga ambao hata hakusaidii kitu chochote, sababu maisha ya Instagram ni maisha muda mfupi sana. Ndio maana kuna mapenzi ya Instagram. Yaani kuna watu wanajifanya wao wanajua kupenda, lakini wanapenda kupitia Instagram. Hawapo real. Umenisoma? Yaani kuna mtu anatamani, yani sasa mimi nikisikia mwanamke anasema mimi mwanaume ambaye hana pesa siwezi kutoka naye. Sasa wewe unasema mwanaume ambaye hana pesa siwezi kutoka naye. Wewe unajua na sisi tunakuwazia nini? Mimi mwanamke malaya siwezi kutoka naye. Yaani wewe unawaza mwanaume mwenye pesa, mwanaume ambaye hana pesa siwezi kutoka naye. Na mimi ambaye sina pesa nawaza mwanamke malaya siwezi kutoka naye.
Kwa sababu wewe tayari ni malaya, sio mtaka pesa, ni malaya. Yaani wewe ni dangulo sasa na mwanamke anayejiuza tu huko. Mnapishana nini? Unajiuza kisirisiri, unazuga sipendi mwanaume ambaye ana pesa. Kamzae mwenyewe huyo mwenye pesa. Ndio mimi nachukiaga sana hizo kauli eti mwanamke unatoa eti kauli mdogo. Sitembei mwanaume ambaye hana hela. Sasa wewe umeambiwa mwanaume gani ambaye hana hela na hata kufuata wewe? Dili na hao hao wagonjwa, pambana nao, ndio wenye fedha. Mzima hawezi kupambana na wewe. Siku zote mtu analinda maisha yake, mtu analinda afya yake. Yaani wewe uniambie eti mimi ni eti ukitaka kutembea na mimi 500,000, mimi nikupe 500,000 wewe kwa kipi yani? Kipi ulicho nacho? Lakini unaweza kukupa hata milioni 10 hata milioni 20 kwa sababu mahusiano yanahitaji heshima. Swala la fedha lipo tu nitatoa. Lakini sio ninunue. Nanunua nini? Mimi sijaumbwa kununua. Na hakuna mzuri duniani. Sisi wote hatuna uzuri wowote. Usije ukawa unajisifia mimi mzuri, una uzuri gani? Kwa uzuri upi ulionao? Dili na wasiokujua, washamba, nanunua nini? Nanunua mboga. Mimi naheshimu wanawake, ni mama zangu. Naheshimu dada zangu, nyinyi ni mama zangu. Siwezi kuwanunua. Nawaheshimu sana na nawapenda sana. Siwezi kununua. Na hata ukisema wewe unaishi maisha ya kifahari, hizo ni mbwembwe zako za Instagram. Mimi mwenyewe binafsi kama H Baba nataka nitoe tamko. Siwezi kutembea na mwanamke aliyeshindikana hata siku moja. Sipo na ni never. Ndio maana hata wewe mwenyewe hujui H Baba sasa hivi ana mahusiano na mtu gani.
Ila najua kuwa H Baba aliwahi kupigwa na mwanamke.
Kupigwa nilipigwa. Na ni mimi mwenyewe ibidi niongee ukweli sababu kupigwa nilipigwa kweli. Na sikuweza kurudishia kwa sababu sisi Wasukuma hatupendi kurudishia. Kwa sababu naweza nikarudisha mtu asiamke nikapata matatizo. Kupigwa nilikuwa napigwa kweli na sio mara moja, nimepigwa zaidi ya mara 6. Yes, nilikuwa napigwa.
Ulikuwa unakosea nini mpaka unapigwa?
Unajua mwanaume hajawahi kutulia siku zote. Huo ndio ukweli. Na kikubwa ni kwamba unaweza kupata mwanamke ametulia sana lakini mwanaume ukawa haujatulia. Mwanaume anaweza akafanya makosa 30 ama 40, mwanamke akafanya kosa moja. Lakini kosa la mwanamke lile moja, adhabu yake akajuta maisha yake yote. Lakini mwanaume hayo makosa yote 40 asijutie hata moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipigwa inabidi nikaushe sababu ni kweli nimekosa. Kwa hiyo nilikuwa nakausha. Kiukweli nilikuwa nakosea na leo nakiri nilikuwa nakosea kweli. Lakini kwa sasa hivi sihitaji kupigwa sababu hapana. Kupigwa pigwa jamani sio vizuri.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.